Taarifa nyingine ya kusikitisha, mwili wa mtangazaji mkongwe wa vipindi vya muziki wa dansi nchini Sunday Mwakanosya umeagwa leo Januari 2 katika kanisa la KKKT DMP ushirika wa Ukonga jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kwenye maziko Kyela jijini Mbeya baada ya kuugua ghafla Disemba 25 mwaka jana. Taarifa zaidi na Runa Mabae.
Ibada imefanyika katika kanisa alilokuwa akisali mtangazaji huyo tangu kuzaliwa kwake mpaka umauti ulipomkuta, na wananchi na waumini walioshiriki katika ibada hiyo wameaswa kuweza kuishi vyema ili kuweza kuacha alama nzuri duniani.
Kuna vitu vingine tunavifanya leo, kesho vina madhara, kesho vinatuletea matatizo. Sisemi kwa sababu ya mtu kuondoka, nasema baada ya yeye kuondoka, kitachofuata kwenye maisha yetu ni nini? Ni kweli alikuwa ni mtoto wa Ukonga, amebatiziwa Ukonga, amepata kipaimara Ukonga, nimeambiwa hata maisha yake ya kiroho amefanyia Ukonga kila kitu, lakini taratibu za kanisa lazima zibakie kwa taratibu za kanisa.
Wakati ukisomwa wasifu wa marehemu, imeelezwa kuwa alikuwa ni mtangazaji aliyewahi kufanya kazi katika shirika la habari la ITV na Channel 10 mpaka umauti ulipomkuta, huku akiwa ameacha mtoto mmoja.
Alifanya kazi na Independent Television Limited ITV mwaka 2004 hadi mwaka 2007, Dar es Salaam. Alifanya kazi na Africa Media Group Limited Channel 10 mwaka 2008 hadi wakati umauti ulipomfikia. Marehemu aliugua ghafla kwa tatizo la shinikizo kubwa la damu na kupelekwa hospitali ya Rabininsia Memorial Tegeta, Dar es Salaam.
Waandishi wa habari na watu wa karibu wa marehemu wameeleza jinsi alivyokuwa na mchango mkubwa katika maisha yao na uwajibikaji wake na ushiriki katika kazi za jamii na huduma aliyokuwa akiitoa.
Zungumza Sunday Mwakanosya, yani kwamba umezungumzia dance, yani moja kwa moja, hakuna kitu kingine chochote. Na alikuwa ni mpiganaji wa dance. Yeye akilala ni dance, akiamka ni dance.
Unajua Sunday Mwakanosya kwenye tasnia hii ya habari ni mkongwe wa muda, mtu wa muda mrefu, ni mkongwe sana. Kwa hiyo kama kampuni na taasisi na sisi wengine ni watu ambao tunategemeana katika masuala ya ushauri na kuendesha kituo na vitu vingine vingi. Kwa kweli tumepokea kwa masikitiko makubwa sana kwa kuondokewa na ndugu yetu huyu.
Huwa tunakutana sana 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 kwenye viunga vyetu, bendi zikiwa zinapiga kwenye shughuli mbalimbali za muziki, lakini pia hata kwenye sherehe mbalimbali za wanamuziki, lakini jumuiko la waandishi wa habari tunakutana nao. Kiukweli mimi mara ya mwisho kuonana na Sunday ilikopo ni mwaka jana mwezi wa 11 mwanzoni.
Ameniumiza kwa sababu yeye ni mtu ambaye alikuwa kila siku ananisihi nioe. Siku ya harusi yangu alifanya makubwa sana. Nadhani kwangu imekuwa pigo kwa sababu kazi zangu nyingi sana za sanaa alizisimamia yeye.
Sunday bwana alikuwa ni mtu ambaye kwanza alikuwa ni mcheshi. Alafu alikuwa anajua kuzipangilia nyimbo zake na miziki yake katika kipindi chake cha Afro Dance. Nilikuwa na namba yake ya simu na tulikuwa tunafahamiana. Nilikuwa nikipata muda nampigia simu, namuelewesha utaratibu wa vipindi anavyoviendesha na ubora wake. Na nilikuwa namshauri pia, nilikuwa nashaurika kwamba ukitaka tukiboreshe kipindi fanya namna hii na hii na hii na hii, na alikuwa ananisikiliza.
Mwili wa Sunday Mwakanosya umesafirishwa leo kuelekea Kyela jijini Mbeya kwa ajili maziko baada ya umauti kumkuta katika hospitali ya taifa Muhimbili Disemba 30 mwaka 2024 alipokuwa akipatiwa matibabu. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Runa Mabai wa EATV.
Tukitoka kwenye majonzi hayo tunahamia kwenye majonzi.